It's not. Oh. Guys, nipo airport hapa lakini hata sijui naenda terminal gani kusema kweli. Na I mean najua terminal gani lakini sijajua terminal yangu ipo wapi. Terminal B, nimeambiwa Terminal B. Sasa hata Terminal B I'm thinking where is it? Let me just go this way. Angalia ni kama ni huku. Umeona airport hiyo? Hapa ni airport ya hii San Francisco. No. Oh shit. Let me ask somebody. Tunaelekea hapo Terminal B. Ndege yangu na saa naondoka hapa saa 12:50 ndio ndege yangu inaondoka. Umeona hapa nina ticket na kila kitu chakatiwa. Ilibakia mimi ni kutafuta Terminal B. Airport ni kubwa, ESF. Alafu airport kitu cha amazing. Hii ndio airport ambayo nilipotoka Bongo mpaka Marekani, hii ndio airport nilofikia hii. Umeona? Leo nimerudi tena kwa mara nyingine baada ya almost mwaka mzima sijagusa hii airport, sijaja hapa. Lakini leo mara nyingine tena nimekutana na hii airport. Ha. Alright, let's do this guys. Kwa hiyo wacha Mungu atubariki bwana. Kijana, pambana, pambania ndoto yako ndugu yangu. Mungu atakufungulia, usijali wala nini. Pambania ndoto yako. Kila kitu unachokitamani, unachoweza kuaccomplish, unaweza kuaccomplish ukiweka nia na ukapambana na umuombe Mungu. Let me just look for my terminal kuliko kuongea sana hapa nikapoteza njia yangu na ndege yangu inaondoka hivi soon. Saa 12:50. Ona ye. Kwa ambia jana tumekuwa hotelini. Hapa unaposafiri kwenye ndege unasafiri by your own. Na mimi ndege yangu uzuri wake nikipanda ndege moja moja kwa moja mpaka Missouri kutoka California. Haina ndege, kuna wengine ndege zao zina zile connecting flight. Wanashuka sehemu fulani alafu wana connect. Kuna watu wengine nimewachana nao. Ubaya mimi nasafiri peke yangu. Kuna wenzangu wamesafiri kidogo kwa kundi. Mimi peke yangu ndo hiyo bootcamp naenda peke yangu kwa leo. Yaani siku ya leo mimi naenda peke yangu. Kwa hiyo yani hapa natakiwa kichwa changu kifunguke. Terminal B ile pale. Oh, hapo sika utaiona. Yaani kichwa chako natakiwa ufunguke sana. Ukiwa unataka kusafiri katika maisha ndugu yangu, lazima kichwa chako kifunguke. Bila kufunguka ndugu yangu, utapotea, uta miss flight, kila kitu hakitoenda sawa. Lakini kufungua ubongo wako unaweza kusafiri. Umeona? Sasa kusafiri international hata hapa ndani ya state kwenda state moja kwenda state nyingine. Maana Marekani tofauti na Tanzania. Unajua Tanzania state nini mikoa yetu uzuri sometimes ni rahisi kupotea. Ni rahisi sana kujua unapoenda. Sio rahisi sana kupotea. Lakini Marekani ndugu yangu, hizi airport zake zilipokuwa kubwa, hujui kama hii airport ni airport tu ya domestic, airport ya kawaida au ya international. Yaani airport zake ni kubwa, watu all the time ni wengi wanaoshuka naondoka, ndege ni nyingi. Kwa hiyo sometimes unatakiwa ufungue kichwa chako. I think this is a Terminal B. Oh, yeah, I think this is Terminal B. I'm looking for the door, the entrance door. Sijui mlango wa kuingilia ni wapi. Ni huku napoendea, maana sitaki kupotea. Najua kabisa naenda Terminal B, lakini sitaki kupoteza muda wangu. Kupoteza muda sana kutafuta mlango. That's not a good thing. Hapa ni Terminal B. I think naenda sehemu sahihi. Unatakiwa uwe mjanja sana kusafiri. Bila kuwa mjanja ndugu yangu, kusafiri unaweza kukupa shida. Unaweza kuwa unatamani kusafiri maisha yako yote, unataka kusafiri, nataka kusafiri, lakini kama sio mjanja kuelewa ya mambo ndugu yangu, umeona? Pia kujua, ndio maana naambiwa jifunza hata lugha tofauti na Kiswahili, kwa sababu kusafiri pia sometimes unahitaji kuuliza watu, umeona, unahitaji kusoma vibango, mabango yote yameandikwa Kiingereza, kuuliza watu unauliza kwa Kiingereza, vitu vingine vyote vya kudirect sehemu unataka kwenda mara nyingi sio Kiswahili. Ukishatoka hapo Tanzania, East Africa, kila kitu kinabadilika. Kwa hiyo nikuwa mjanja kidogo. Umeona watu wanaingia hapa. Subiri niangalie mlango wangu. I think this is a Terminal B. All right, let me just ask somebody. Anyway, kumuuliza mtu hapo kuna departure hiyo hapo. Imeandikwa hapo juu. Kwa hiyo I'm good. Nenda hapo kwenye departure. All right. Sasa hapo kuna ticket checking outside.
Yes, foleni inaanzia hapo nyuma kuchekiwa ticket. Umeona? Hapo unachekiwa nje, tofauti na kwetu Tanzania unachekiwa ndani. Umeona? Hapo unachekiwa nje. Wanatakiwa kujua kitu kingine kuhusiana na kujiunga na jeshi la Marekani. Ndege zote nakuwa bure za ndani, kutoka state moja kwenda state nyingine, mara nyingi ni ndege bure kuanzia unapojiunga na jeshi. Kila kitu vingi unaanza kupata bure hapo Marekani. Hiyo ndio faida nyingine ambayo sijawahi kuiongelea kutokana na jeshi la Marekani. Jana ndo tuliambiwa na wanajeshi, tulipewa hiyo information. Kwanza, kuanzia leo ndege zote unataka state yoyote hapa Marekani ni bure. Lakini pia kwenda ndege za international, labda unakuja Tanzania, unatoka Marekani unaenda Kenya, afu ni mwanajeshi wa Marekani, unapunguziwa asilimia fulani ya tiketi. Kwa hiyo unalipa tiketi lakini ulipe 100%. Unaweza ukakatwa yani unapunguziwa asilimia za kulipa ile tiketi. Hiyo ndio ndege yangu Southwest, ndio naondoka. Utaona hapo watu wanaingia. Kwa hiyo kusoma mabango ni muhimu sana bwana. Kumbe hapo nje bwana ilikuwa ni kwa ajili ya mizigo tu. Mimi nilitakiwa niingie ndani moja kwa moja, sikutakiwa kukaa hapo nje. Umeona, kwa sababu ya kama una mzigo unaingia ndani. Sasa mimi sina mzigo wote na begi langu tu hapo mgongoni. Na hii ndio tiketi yangu, utaona tiketi yangu hiyo. Tunaenda zetu juu kupanda ndege. Nani yule msanii gani anasema naenda kupanda ndege? Chino. Chino anasema naenda kupanda ndege. Tunaenda kupanda ndege kwa mara nyingine tena. Itakuwa mara yangu ya pili kupanda ndege tena kutoka Marekani. Mwenyezi Mungu bwana, fungua bwana. Kijana, usikate tamaa na ndoto yako. Mungu atakufungulia milango bila wewe hata kuelewa amefunguliwaje. Kwa hiyo ngoja tukapande ndege. Umeona? Pande ndege na kila makabila hapa, China, wazungu, wa Asia, wa Afrika wenzangu, weusi. Maisha bwana, Mungu anafanya maajabu yake. Haya bwana, ndugu yangu. Niaona niambie una ndoto gani? Mungu unamwomba Mungu akufungulie siku moja. Mambo yako afunguke. Una ndoto gani niambie. Mimi bwana nilikuwa na ndoto ya kufika Marekani, nimefika. Kujiunga jeshi nimejiunga, uraia ninaenda, Mungu anajalia tunapata au tunafanyaje? Usikate tamaa na ndoto yako ndugu yangu. Hicho ndo kijana mwenzangu kitu naweza kukwambia, au mpambanaji mwenzangu. Angalia foleni. Utaona hizi airport zilipokuwa busy jamani. Sio airport kama zetu za Bongo. Hizi airport ni busy. Utaona hii foleni hapa. Marekani kitu cha kwanza hata kama unaingia kitu yeah. Umeona hii? Kitu cha kwanza ukiingia Marekani utakutana na hii foleni. Bwana, subiri tukapande ndege. Nani yule alikuwa anasema, umeona hizo kamera hapo, anakupiga picha, anachukua na fingerprint. Kuna mtu alisema yule dada ya Kenya sijui arudishwa Kenya, hawezi, anaweza kurudi kufake ID hapo akarudi Marekani. Wana information zako na kila kitu chako, usijidanganye ndugu yangu. Hii nchi kila kitu kipo systematic, kila kitu kipo organized. Hii nchi ni hatari, sio nchi ambayo ni rahisi rahisi kama unavyofikiria tunaingia na kutoka tu, hata kama una fake ID, una fake information unaingia. Hii nchi sio hiyo bwana. Kweli tunatamani nyewe mrudi, hata kama mnatamani tuingie, natamani kweli muingie Marekani, lakini sio kirahisi hivyo ku fake ID na ku fake information kuingia hii nchi. Umeona? Lakini other than that, najua watu watakuja wata argue na mimi. Alright guys, nilikuwa nimechekiwa hapa begi yangu, kama nimevua viatu, nimechukua begi. Na sasa hivi tunaenda terminal, I mean gate namba 27. Hicho ndio kitu angalia watu walipokuwa wengi hapa. Yaani nakwambia kusafiri bwana, ukiwa airport zetu za Tanzania pale au Kenya, mara nyingi Tanzania hamna watu wengi. Lakini bwana ukishaanza kusafiri international lazima uwe smart kidogo, maana ni watu wengi. Terminal yangu ile pale vile, na kama unavyoona hamna baba, hamna mama kukutekea, unasafiri peke yako sometimes, kibiashara, kishule, kivyovyote. Na sasa hivi kama mimi hapa tangu nimekuja Marekani nimesafiri peke yangu, na sasa hivi nasafiri tena peke yangu. Yeah, you gotta be smart. You gotta make your things like set up. Umeona, unatakiwa uweke kichwa chako kimenyooka, vitu vyako vimenyooka. Angalia watu wanaosubiri hapa, watu wengi. Na mimi gate langu ni ile hapa. Wacha tukapande ndege tuende zetu kambini. Angalia watu walivyokuwa wengi sasa. Unaona watu walivyokuwa wengi. Sijui hata line inaanzia wapi. Sema kweli. I don't know.
Sijui inaanzia wapi. Hapa najiuliza sijui nikanunue chochote pale, maana tumepewa dola 50 za kutumia wakati tunaenda safari yetu. Watu wana boarding pale, nasubiri zamu yangu na mimi nikaende nikaboard. Nimetulia tu hapa na tiketi yangu. Kwa hiyo tumepewa kama dola 50 na serikali ya kutumia, lakini almost naweza nisitumie kwa sababu ndege yangu si connect, ndege yangu ni moja all the way ninapoenda. Sitoweza kula ndani ya ndege, labda chakula ambacho anatuserve ndani ya ndege, lakini siwezi kununua. Maybe tusubiri niangalie, labda sometimes kuna ndege unaweza kununua chakula. Siwezi nikawadanganya watu hapa. Let's see kama nitaweza kuitumia dola 50. Dola 50, dola sio pesa nyingi sana, lakini ni pesa ambayo inakutosha kwa kusafiri safari za sasa. Unatoka Dar es Salaam unaenda Kenya, I mean unaenda Arusha, unatoka Dar es Salaam unaenda Mwanza. Ukipewa dola 50 ni pesa nzuri sana ya kula njiani, hutaki pesa nyingi. Alafu isitoshe unaenda huko unafika unapofikia, maisha mengine yanaanza ya bootcamp. Kwa hiyo probably naweza nisiitumie dola 50. Wacha tukapande ndege, zamu yangu ikifika hapo watu wanaanza kuchekiwa pale kuingia. Hapo ndo mlango unaoingia unaenda kupanda ndege. Najiuliza sijui nikanywe kahawa au nikanunue chochote, lakini nitachelewa hata hivyo, siwezi nikaenda kupanda. Dola yangu 50 nitawarudishia serikali, siwezi kutumia. Labda nitanunua maji tu. Hata kwenye ndege unaweza kupewa maji nzuri. Kwenye ndege unapewa maji, unapewa chakula, kwa hiyo inawezekana hata nisiitumie. Wacha nikapange mstari wa kwenda kuingia hapo ndani. Ndege hizo, wale wanaopenda kusafiri, karibuni kupanda ndege. Ndege mara nyingi za ndani sio kubwa. Nahisi ndege yetu ni ile kule, naona mkia tu. Naona mkia tu wa ile ndege tunaenda kupanda. Umeona ndege inaondoka hiyo. Chombo kinaondoka hicho. Hicho kwa mara nyingine naenda ku experience hiyo kuondoka. Hiyo inakuwa kidogo sometimes inaweza kukutia. Kuna wengine wanapata, sijui nasema nini, ile inavotua ndege na inavopaa kidogo kuna ile yani blood pressure fulani inakuwa ina change, yani sijui, whatever man, sitaki kuongea sana nikavuruga mambo hapa. Hata sielewi kuwaelezea watu ambao hawajawahi kupanda ndege, siwezi nikawaelezea ndugu yangu. Kama ushawahi kupanda ndege utanielewa. Kuna ule yani kuna ile position ina change, yani inavyoinuka au inavotua. Welcome guys. Panda ndege. Wacha sisi nikapange line kuondoka. Guys, wacha tukapanda ndege. Tushachekiwa. Guys, mimi nachofanya hizi video ni kwa ajili ya kutengeneza experience na watu ambao wanatamani kusafiri, wanatamani kufika sehemu fulani, kutoka nchi fulani kwenda nchi fulani, kusafiri international, kuja Ulaya, kuja Marekani. Ndio maana lengo ya hizi video kuzifanya sio kwa sababu ya kujionyesha, ni lengo ya kuonyesha experience. Kama nimeweza na wewe utaweza. Kama Mungu kanifungulia mimi, na Mungu atakufungulia. Right. Hiyo ndio safari ya kusafiri na ndege guys. Nitaonyesha. Alright guys.
Nancy, we do not need a zone count now.
Alright.
Okay, let's start. So laptop computers and portable electronic devices of
Alright guys.
After 10.
similar size must also be stowed at this time. If you wish to use them after takeoff, please stow them under the seat in front of you.
No position there.
Thank you and welcome aboard.
Wazee mbele wanachanganya, tamani wavuke. Sasa nikakaa nipumzike sasa hivi. Kuanza safari ya kuondoka. Well guys, hiyo ndo experience yangu so far ya kwenda jeshini na kusafiri kwenda bootcamp. Alright guys. Ndo kumekucha hivyo ndugu yangu, safari inaanza inayoyoma hiyo. Kuonana tena majaliwa mpaka tarehe, I mean mpaka wiki 17 ziishe, miezi 4. Sio kidogo. By the way, hii airport ya San Jose, sio San Francisco. Kwa don't get me wrong, pale wasema ni airport ya San Francisco, hii ni San Francisco, hii ni San Jose. Wacha tuangalie ndege inavyoanza kuondoka. That will be all.